Tu fresh.
Ni kweli kwamba JUX ndo sababu ya mahusiano yako wewe pamoja na Mimi Mars kuvunjika?
No, sio kweli.
Sababu ya wewe na mahusiano yako wewe pamoja na Mimi Mars kuvunjika ilikuwa ni nini? Kwa sababu tuliona Mimi Mars ameenda amefanya interview, ameongea vitu vingi sana tofauti labda na ambavyo alikuwa akiongea mara nyingi ambavyo alikuwa akiulizwa kuhusiana na wewe. Ile ilikuwa ni interview ya tofauti, of course alifanya kwenye online media, lakini watu wakawa wanajiuliza kitu gani ambacho kimetokea kati ya MARIOO na Mimi Mars mpaka ameweza kuongea hivi, kati ni tofauti. Mara nyingi akiulizwa kuhusiana na mahusiano yake na MARIOO amekuwa anajibu tofauti na hiki ambacho amekijibu siku ile. Nini kilitokea?
Hakijatokea chochote sababu mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na Mars.
Lakini mlikuwa na ukaribu, huo ukaribu sasa hivi haupo, hata ule wa kukomentiana tu ambao watu walikuwa wanauona.
Na ni kweli kuna vitu vya kibinadamu sometimes hamwezi kuwa tu mko sawa. Sisi ni watu ambao mimi binadamu na mapungufu na vitu vangu ambavyo navifanya vizuri hata yeye pia. Kwa hiyo kuna muda just au kuna muda nakuwa niko busy na vitu vangu vingine that's why, lakini hakuna kitu kabisa kwamba eti umefanya hiki, no, lakini tu nafikiri tu wakati.
Mlipishana kwa namna moja ama nyingine.
Huo sasa
Switch zikazima ghafla.
Wakati tu.
hata kipindi kile ulikopo katika uandishi pia unamsaidia sasa hivi, basi ina maana umtakii mema hata kumsaidia kwenye maandishi sita.
Inavyoonekana sasa hivi mahusiano yake kama yamembana sana. Unajua zile skendo skendo nazo zikaenda zika kama zinaleta mushkil, lakini labda uhusiano lake sasa hivi linakuwa linambana sana.
Na la nyuma lilikuwa limbane, lilikuwa linamwacha huru kidogo.
I don't know,
La nyuma.
inavyoonekana ni kwamba alikuwa na uwezo wa kuja tunafanya kazi na nini na nini hivyo, lakini
Sasa hivi hatokei kabisa.
Wewe kama rafiki yako una miss kitu gani yani kwenye urafiki wenu wa kipindi kile?
sasa hivi, lakini mimi nachohisi kwenye hivi vitu vyote ukichukua hii issue ya Brother JUX ya Mars na nini, kwa sababu tu mwaka huu nimekuwa na hasira tofauti kwamba bana mwaka huu
Okay.
hatoki mtu, naelewa vizuri. Kwa hiyo mimi niko na kazi muda wote.
Kwa hiyo hiyo spirit yako ya kufanya kazi na hiyo kuwa busy ndio inaleta vitu vyote hivi.
Yeah, inawezekana.
Alright, tutakuja hapo pia kwa Mars lakini kwenye perspective tofauti. Unajua ngoma ambazo nyingi umekuwa ukizifanya hit, actually collabos ambazo umekuwa ukishirikishwa, nyingi zimekuwa verse unafungua wewe. Mfano, kuna ngoma ya Poa na Country Boy, wewe umeshirikishwa, iko kwenye channel ya Country Boy lakini verse unafungua wewe pamoja na chorus. Mfano ngoma ya Yeah ya Moni, mfano ngoma ya Nani, Abigail na kuja ya Tommy Flavour, Vavayo ya Whozu, hata Isup pia ndo hivyo hivyo unafungua verse mwanzo mwisho. Lakini ukisikiliza Ananipenda na Platform pamoja na Lala ya Mars, hizi ndo umekuja kwenye verse ya pili. Hapa kulikuwa kuna utofauti, lakini hata ile fall ambayo ulifanya mwanzo na Platform, verse ya kwanza ulifungua wewe. Kwa nini mara nyingi zinakuwa hivi?
Sasa hiyo ndo hasira yenyewe hiyo nakuwa namwambia hapa Ami. Mimi baada ya kutoa album, unajua mimi mara nyingi kwenye ufanyaji wangu wa kazi nakuwa na kitu labda anasema da, kuna kufanya nataka nitoe labda deluxe na nini. Nikishamaliza tu ile kitu nakuwa niko free, yani nakuwa naweza kufanya vitu vingi sana. Zaidi hata nikifocus kwenye hiko kitu moja kwa moja. Yaani nikishakuwa niko free kwenye kitu changu naweza kufanya vitu vingi zaidi. Kwa nilivyomaliza nilivyotoa ile albamu ya The Kid You Know, nikapata nafasi ya kurekodi ngoma nyingi sana.